Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ehe, mama unasema unaendeleaje?
Nashukuru Mungu naendelea vizuri na kutembea hapa nje ya nyumbani kwangu, natembea vizuri
Ehe.
na kupika, nakaa ninapika, ninatembea, naenda kila mahali.
Ehe.
Nikaenda kule kwa Ilameni, nikaenda kukata majani ya ng'ombe.
Mama ukaenda kukata majani?
Kweli nikainama nikakata majani mwanangu, nikijua Mungu ni wa ajabu. Na hii mikono ilikuwa inauma sababu nilikuwa na ile nani, ninachua na ile dawa mikono.
Je. Eh, ile kiboko ya mifupa.
Wakati ninatoa
Ehe.
wakati ninachua tena hii miguu, nachua na mikono, Mungu ananijalia, ninakata majani kweli.
Wacha. Mama ukaweza kukata majani kweli?
Ninamenya yale mahindi yanayosia huku shambani, ninamenya vizuri, anaweka hapa, yanarundikwa, ninamenya.
Mhm.
Kweli nimetembea mpaka kwa Ilameni, nikaenda kupata majani na kuinama vizuri.
Na kiuno sasa hivi, mgongo, magoti.
Hapo sawa sawa, pia naendelea vizuri.
Kwa hiyo nije nikutumie dawa nimeweka kwenye kisado kizima hii.
Nakwambia Mungu ni wa ajabu, singejua ningetembea bila fimbo hivi.
Jamani mama.
Natembea kabisa bila hata fimbo tu jamani.
Na magoti hayavimbi tena sasa hivi.
Kuvimba hayavimbi, yako sawa, ila tu ni wakati ninakuwa na ile dawa mahali nimevamisha kwa nguvu, inakuja kufikia pana uma uma kama kule mwanaume alinivamisha.
Eh. Ehe. Lakini ukijichua mwenyewe si nilishakufundisha jinsi ya kuchua mama.
Mimi najua peke yangu.
Mm.
Najua peke yangu, asubuhi ninaamka vizuri.
Mm.
Nasema asante Mungu na mshukuru Mungu kwa upendo wake na niko nyumbani.
Sasa hapo kwenye kiuno unafikiaje mama?
Kwenye kiuno kinainama vizuri na kunyanyuka tu vizuri.
Unajipaka dawa mwenyewe?
Wakati ninasikia kama kilikuwa kinauma, ni kama nimekaa muda nikasimama.
Mhm. Mhm.
Wakati ninasimama ndio nasikia kama kinauma.
Mhm.
Lakini kuinama nainama vizuri.
Na nilikwambia mama, wakati unaenda nilikupa dawa nikakwambia umgawie mke wa Umchili. Ulimpa?
Nilimpa mwana. Akasema Mungu akakuombea na kukubariki kweli.
Ilimsaidia?
Ya, akaenda na kanisani, akaenda kukata na majani ya ng'ombe.
Wewe.
Kabisa.
Aliacha kutembelea fimbo?
Mimi sijui kama ameiweka au kama anaenda nayo tena.
Eh.
Sijamuuliza. Lakini aliniambia ameenda shambani kukata majani ya ng'ombe.
Eh.
Ameenda shambani kutafuta sowe.
Mhm.
Akaenda na kanisani kila nani pale kwao pale juu.
Mm.
Maeka ni kama brother ne kubola mtoto punengele kuhinga.
Aikamai.
Maeka.
Ungiterewie mteku. Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, Mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa. Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi, lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula, lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu, kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa na kunywa dawa halafu apati hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unayenitizama unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.